Kuna mwenzetu kapigwa risasi huyo hapo, anakuja na boda, askari wamembutua, ndo tunamtamani. Endeleeni kutoka, huyu mama na watu wake ni wauaji.
Finally, mtanielewa tu. Mtanielewa tu point yangu. Tatizo hamsikilizi, mnachukua point mnazotaka nyie mnaweka kwenye comment section kwa kauli mbovu. Wanasema kwamba watu wanajifunza hata kwenye hali ngumu. Mimi sikuwa against chochote mnachokipanga nyie. Swali langu lilikuwa ni kwamba what is your backup plan?
Oh, mfungeni kitambaa. Oh, mbebe tuondoke naye. Oi! Oh, mfungeni kitambaa alipopigwa risasi hapo.
Hii clip imeniliza kwa kweli, nimelia kwa uchungu. Kilichoniuma, watoto wana ushirikiano, hawajaachana nyuma, wanarudiana, wanabebana. Haya, huko wanakompeleka hospitalini atapata huduma ya haraka? Wengi tumewasikia wanakuwa wamekufa kwa sababu unakuta huduma ndo hizo hazipatikani, watu kila mtu amekimbia. Umeplani vipi unavyoingia kwenye vita? Umejipanga vipi? Hiyo ndio ilikuwa swali langu, tena swali la upendo kabisa. Unajua sometimes tunapelekwa, tunaamshwa na mihemko kutokana na matatizo ambayo tunapitia, ambapo tunashindwa kuwaza tuweke hoja yetu hii hapa ili nayo ifanyiwe kazi. Narudia tena, sisi Watanzania ni wanafiki wa binafsi. Ili neno sikumaanisha ya kwamba sisi Watanzania unafiki wetu ni kwamba hatuwezi kutoka kuandamana. Sikumaanisha hivyo. Kuandamana tunaweza kuandamana vizuri kama mlivyoona. Pointi yangu ilikuwa ni kwamba unafiki wetu sisi ni wa kwenye comment section, kwamba mtu anapopata tatizo tunaishia kwenye comment section. Tunachocheana vizuri kufanya kitu fulani, lakini yanapokuja madhara kila mtu anamaliza na wakwao. Hicho ndio nilichomaanisha. Sikumaanisha kwamba hamwezi kuponda mawe, sikumaanisha kwamba hamwezi kuandamana, sikumaanisha. Naona watu wananiataki kwenye posti yangu kwamba na saizi tunafanyaje, na saizi tunafanyaje. Nilisema kwamba panga vizuri ataki yako. Twende hivi taratibu, tutaelewana tu kwa upendo, tutaelewana. Mimi hapa concern kubwa na mlaumu aliyeanzisha, aliyeweka wazo la maandamano. Wazo la maandamano lilivyowekwa limekuja kwa hisia na nguvu mpaka kila mtu akaingia kusema kwamba na mimi ninaandamana na kweli hatutendewi haki. Naomba tuchambue hivi. Ijulikane ya kwamba mpaka tunaagree wote kwenye pointi ya kwamba tunaandamana ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo haviko sawa na tunahitaji kurekebisha. Hivi vitu vingi ambavyo haviko sawa na tunahitaji kurekebisha havijalenga vijana ambao ndio waliokuwa wanatoka kwenda kuandamana. Haijalenga watoto ambao under 18 walikuwa wanatoka kuandamana. No, havikulenga. Hivi vitu ambavyo tulikuwa tunataka turekebishe katika serikali yetu tunanyanyasika, vilikuwa vinahusu mahospitalini, wafanyabiashara, wanasheria na watu wa taaluma mbalimbali, ndiyo ambao ilikuwa inatulenga kiujumla na kiuchumi mzima, si ndio? Okay. Katika wewe mwenye nguvu ya herufi ulivyosema ya kwamba maandamano, na kweli kila mtu akaafiki kwamba yes we need to do that. Kwa nini haukuanzisha sauti nyingine ikaipata itikio la kwamba what is our backup plan? What is your backup plan? Kwa nini hukuanzisha ile sentesi ikaitikiwa na watu kama walivyoitikia kujitosa na kwenda kuna nini na kwenda kufanya maandamano? Okay, ni kweli ni maandamano kikatiba yanafaa, yanafanyika, sawa. Hiyo mimi haikuwa sikuwa against anything about that. Tatizo yenu mnanisikiliza kidogo, unamaliza unaanza kushusha makombola kwenye comment section, hausikilizi Point yangu wachache sana wananielewa. Ni hivi, jeshi lilitoka kuwasaidia kuandamana. Tuanzie hapo hapo. Hilo jeshi lilivyotoka kuwasaidia kuandamana, lilitoka lijajiandaa. Ukiangalia jeshi limetoka, wamevaa full combat. Katika hiyo full combat hawajavaa nguo za michezo za tunajua jeshi lina category nani tofauti tofauti ya nguo ya mavazi, si ndio? Kwa nini alikutoka limevaa nguo za michezo? Kwa nini limetoka jeshi limevaa bullet proof, limevaa helmet, limevaa na limebeba begi la in case kuna kitu chochote tunaweza tukajisaidia kivipi? Ina maana ilikuwa linaingia vitani. Hilo jeshi lilikuwa linaingia vitani kumtetea nani? Kukutetea wewe unayeandamana uwe salama. Okay, lenyewe lilijua la kwamba tunaenda kukutetea uwe salama. Je, ulikuwa salama? Hapana. Wewe ulitoka na nini nyumbani kwako? Ndani mwenu. Naongea na vijana ambao mlikuwa mnarusha sana maneno, tena wengine mnaweza mkaa mnanisikiliza saizi mko kitandani, hospitalini, ama tayari mmeshapoteza maisha. Ndio naongea na nyie ambao mnataki sana bila kuwaza kufikiria. Ubinafsi nao ulenga ni wapi? Na inaniuma sana kuongea hivi. Wewe mwanzilishi ambao unajua kwamba una mamlaka makubwa ya kwamba sauti yako ina nguvu ya watu kuingia kwenye mfumo wa maandamano, haukuweka voice ya kusema kwamba jamani, katika haya maandamano, katika watu ambao wako against vitu vinavyofanyika kuna wafanyabiashara. Jamani, amtuwekeni mfuko wa backup. Katika watu ambao hatukubaliani na mambo yanavyoenda, kuna madokta, kuna watu wana hospitali zao. Emu wajitokeze waseme ya kwamba mimi katika kitengo changu nina hospitali yangu, mimi nitajitokeza. Watakaokuwa wamepata wamejeruhiwa kwenye maandamano nitawapokea kwenye hospitali yangu na nitawatibisha bure. Hakuna aliyefanya hivyo. Wote tuko kwenye comment section, tuandamane. Katika mlolongo mzima kuna wanasheria ambao wangejitokeza na kusema kwamba mimi watakaokamatwa nitaenda kuwasimamia bila kuwachaji chochote, nitaenda kuwa mtetezi wao bila kuwachaji chochote. Hakuna. Wote tuko kwenye comment section, tuandamane. Huo mfuko wa nani wa backup ulitakiwa usimamie, kwa sababu serikali ilijiandaa na imetoka kupigana nyinyi. Wenzenu hata kama ndio mmepiga maskari, usijua maskari wamepigwa, wameumizwa, wamefanya nini, wenzenu pale wanachukuliwa na wanaenda kutibishwa na familia zao zinaendelea kula. Wewe hapo na kinachoniuma zaidi sasa hivi vifo vimefika zaidi ya 30. Na ukiangalia hivi vifo ni vya vijana, ni vya watoto wenye wazazi wao, wenye familia zao ambazo ndio zinataka ukombozi. Sio wewe tajiri dokta uliyekaa huko nyumbani kwako, una hospitali yako, una wafanyakazi wako. Sio wewe. Wewe ulikuwa unachochea ila hauweki msaada wote kama sio unafiki. Sio wewe mwanasheria ambaye ulikuwa kwenye community section unasema tuandamaneni. Umekaa umetulia nyumbani kwako, familia yako iko salama. Sasa hivi vifo viko kule na wamekufa. Sasa hivi kwenye community section ni mashujaa wetu. Uko kwako unakula vizuri kuku. Hiyo misiba hata mjui iko wapi ya hao mashujaa. Kwamba hao mashujaa wetu kwenye huu mfuko wetu, jamani mfuko wetu wewe umefika kiasi gani? Na wengine tuendelee kutupia tupia. Umefika kiasi gani huu mfuko? Jamani tumepata vifo 30. Hebu tujiandae, tunaenda kuwazika wapi? Tukusanyikeni wapi? Tuwaage mashujaa wetu waliotoka kupigana wamefariki kwa ajili yetu. Hakuna. Kila mtu ataenda kuokota maiti ya nyumbani kwao, wataenda kuzika kwao. Hivi amuoni kwamba sisi ni wanafiki? Sio sisi. Nyie ni wanafiki wa binafsi. Kinachoendelea kila mtu anafurahia kwa sababu waliotoka kuandamana wamethubutu. Je, backup plan yao ni ipi? Mwisho wao ni upi? Comment yako wewe hapo ni kusema mashujaa wetu. Yes, yes. Ila hamuangalii kwamba baada ya hapo nini kitatendeka.
Waliochukuliwa na maaskari, waliochukuliwa, waliowekwa nani huko Central, sijui hawajulikani wako sehemu gani, hawajulikani wamepelekwa wapi, yani vulu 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 vulu. Who cares? Nani anafuatilia? Huko kwenye comment section kusema yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Guys, mtanielewa tu. Mtanielewa tu. Mtanielewa. Next time ukitaka kuingia kwenye mapambano, uliza haya maswali. Una haki, kama wewe umesubutu kutoa maisha yako kwenda una haki ya kuuliza what is our backup plan? Tunajilinda vipi? Tunajisaidia vipi? Ingependeza sana katika haya maandamano, maanake ni nchi nzima, kila mkoa mpaka kufika kwenye mkoa, ingeanza kitongoji, kuna mkubwa pale, kuna kiongozi pale, amehesabu watu wangapi watatoka kwenye hicho kitongoji kuja kwenye wilaya mpaka kwenye mkoa, na iende ingekuwa inaenda hivyo mpaka kwenye nchi nzima. At least inajulikana kwamba aliyepotea, hata hapa tumjue aliyepotea ni fulani, familia yake inahangaika, yuko sehemu fulani, ameumizwa sana, wenye mahospitalini, wenye mahospitali kukimbia haraka kwenda kutoa huduma ya kwanza na kuchukua wale watu. Lakini saizi yako wapi? Yako wapi? Mmekaa mmetulia kwenye simu zenu nyumbani, wengine ndio mmeambiwa mtafanyia kazi nyumbani. Furaha kabisa. No one cares about those kids wamekufa. No one cares those kids waliopata majeraha, waliopata majeruhi, hakuna. Mimi Mtanzania wa kawaida,